A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, awali nitoe shukurani za dhati kwa mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Dr. Al-Ustadh Harith Nkussa, ambaye kwa hakika amefanya jambo kubwa leo. Tumeshtuka tu tunashangaa yupo katika mkoa wa Mwanza. Basi inatuashiria kwamba ni mtu mwenye uweledi na anayejua kazi yake, kwa sababu haya yanayoendelea katika mkoa wetu wa Mwanza yanahitaji kufika mbali, kusikika, na yeye ana dhamana kama mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti, basi ilikuwa ni haki yake kutukimbilia na kutaka kuja kujua kinachoendelea. Niseme baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli ndugu yetu mwandishi maalum wa Mufti kwamba jana tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kwa maelekezo halali ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, maelekezo ya vikao maalumu ambavyo ni vya kikatiba, tumeelekezwa sisi kwamba masheikh wa mikoa, wilaya, tuhakikishe kwamba kwanza tunaandaa daftari la mali za baraza, na mali hizo ziwe ni zenye kuhamishika au zisizohamishika. Na mwongozo huu umetolewa, ni mwongozo maalum na endelevu kwamba mali za baraza zinatakiwa kutambulika, kufahamika na kuhifadhika. Na msukumo huu unatoka kwa Waislamu wenyewe. Nyote ni mashahidi, mnakumbuka na mnajua kwamba Waislamu kwa muda mrefu wameendelea baadhi yao kutoliamini baraza lao, kulitilia ila baraza, kuliona kama lina mashaka kwa sababu ya kutosimamia vizuri mali zake. Na matokeo yake baraza au viongozi wa baraza tumekuwa baadhi yetu ni wenye kulalamika, kusononeka. Sasa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania akaona haina afya kuendelea kulalamika wakati tuna hakika kwamba ziko mali nyingi ambazo ni za baraza, lakini leo zinamilikiwa na watu wengine. Na kuna hali ambayo imetokea pia nchini kwetu ya watu wakiona tu kuna kanafasi, kuna upenyo hivi wa msikiti wa BAKWATA umekaa hivi, wenyewe hawautazami tazami vizuri, matokeo yake wanasajili taasisi haraka haraka, na ile taasisi inapewa ile mali ya baraza, inaishika, inaitumia, inaiendeleza. Huu ni mchezo ambao umekuwa ukifanyika. Sasa Mheshimiwa Dr. Mufti Tanzania, Mufti Daula Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana akaelekeza kwamba lazima tuwe na utaratibu wa kukusanya mali zetu, kukusanya, kujua misikiti yetu ni mingapi, iko wapi, ina hali gani, inaendeshwaje, kujua mali za baraza zenye kuhamishika na zisizohamishika. Lengo na madhumuni ni kuzileta pamoja, kuzifahamu, lakini kama mjuavyo, baraza ndiyo chombo ambacho kwa hakika kitu chochote kikiwa chini ya baraza, hichi ni kitu cha Waislamu wote. Lakini kitu kikiwa kwa watu wachache wachache, baadhi ya taasisi, ziko taasisi za kheri ambazo zimeanzisha mambo yake zenyewe, zimekuwa zenyewe, hazina shida. Lakini hapa tunazungumzia zile ambazo anaibuka tu mtu mmoja anachukua mali ya baraza anasema ni yake. Mfano ziko taasisi na hapa niseme, anakwenda kwenye chombo kinachohusika na mambo ya usajili, anakiaminisha, na wale watu wa usajili wala hawataki kuhakiki. Mtu anapelekewa kwamba sisi tunataka kusajiliwa, lakini hataki kujua unasajili hichi chombo kinakuwa registered kiko wapi. Matokeo yake unakisajili chombo ambacho kiko kwenye chombo. Mfano unasajili taasisi lakini makao makuu yake kwenye kiwanja ambacho kinamilikiwa na taasisi. Yaani chombo kingine kinasajiliwa kwenye kiwanja cha BAKWATA. Sasa hii ni mgogoro, na ukiangalia vizuri kwa jicho la tatu unaona kama hii hali inaweza kupelekea uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ni kweli kwamba kumekuwa na shida hiyo, na sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa kutekeleza maagizo hayo Niseme wazi na niwatoe mashaka Waislamu na Watanzania kwamba hii ni operation ya kawaida, hili ni jambo la kawaida kabisa. Tumekuwa na utamaduni huu toka tumeingia hapa kwenye mamlaka haya na tunaenda nayo kwa busara kubwa. Mfano hiyo jana tarehe 2 mwezi wa 9 tulipokwenda pale Masjid Nur, tumezungumza, kwa wale wanaofuatilia wamesikia statement zetu, lakini hata ilipotokea kuna watu wawili watatu wameonyesha kwamba wenyewe hawako tayari kwa sababu kuna hili na lile, bado tumeendelea kuwafahamisha kwa busara. Lakini hata alipoingilia kati ya afande OCD na OCS wa wilaya hii ya Nyamagana, OCS wa kituo cha kati, bado tulikaa na tukakubaliana mambo kwa uzuri kabisa. Sintofahamu inatokea pale ambapo wanakodiwa watu wafanye fujo na hivi, lakini kimsingi sisi pamoja na kwamba tuna umma mkubwa, baraza lina umma mkubwa kama mjuavyo, lakini tumeendelea kutazama nafasi yetu. Tumetazama nafasi yetu sisi kama viongozi, tuna dhamana ya kusimamia dini, tuna dhamana ya kusimamia nidhamu ya dini. Tumeona tukiruhusu watu wetu na wenyewe wachukue hatua. Mfano mimi nimekwenda kuswali leo tarehe 3, swala ya adhuhuri, nyuma yangu nilikuwa na zaidi ya watu 50 mpaka 60. Sasa kwa fujo ile ningesema na mimi haya tuingie kazini. Maana yake sasa tunazungumzia habari nyingine, kuna watu wako hospitali ima Bugando, ima Sekou Toure, ama wengine tumeamua tuwazike wameharibika. Inawezekana unaamua wengine, lakini inawezekana hata mimi wewe. Almuhimu tukaona hili jambo halina afya, na ukizingatia baraza ni chombo ambacho kinatazama maslahi mapana ya umma, na kwa kuwa jambo lenyewe linakwenda mahakamani, kwa hiyo tumeamua kwamba tushike njia hii ya mahakama ambayo itatuwezesha kwenda kupata tafsiri sahihi, kwenda kujua nani mwenye mali, na kwa kuwa sisi dokumenti tunazo, hatukuwa na sababu ya kutumia nguvu kubwa, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa kwa sababu gani wakati tuna document? Na hii ni nchi inaendeshwa kwa utawala wa sheria. Ni imani yetu ndugu zetu, wapenzi wetu wale watakuja na vielelezo vyao, tutakutana mahakamani na mambo yote yatakaa sawa sawa. Kwa ni kweli ndugu yetu Bwana Harith Nkussa Dokta, umekuja Mwanza, ni kweli kuna shida hiyo kidogo, kuna sintofahamu hiyo, lakini bado mambo yamedhibitiwa, tunakwenda vizuri. Tangazo letu halijabatilika, liko pale pale. Msikiti ule wa Nur, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linautambua kama msikiti wake, na kwa sasa tumeamua uwe msikiti wa wilaya ya Nyamagana na itaendelea kuwa hivyo. Tumejipanga kwa ajili hiyo, na hii ni taarifa fupi ya awali. Nadhani kadri tunavyoendelea tutaendelea kupashana nini kinachoendelea, lakini wito wangu kwa Waislamu wote ni kuendelea kuwa watulivu kwenye kipindi hichi. Mitikisiko iliyotokewa au ambayo mnaweza kuwa mnaiona inaendelea, mimi mwenyewe kama shekhe wa mkoa nimeikubali na nimeipokea, kwa sababu unapokuwa kiongozi hauwezi kuwa na halwa na asali kila siku. Wewe ni kiongozi, lazima utafika mahala kuna mtikisiko kidogo, kuna raha, kuna furaha, lakini ndio uongozi. Sasa sisi tumeipokea kwa sababu tulishakubali, tulipokubali dhamana ya kuaminiwa na Mheshimiwa Mufti kwamba tunaweza kumsaidia, na kwa kuwa ni agizo lake na ni maelekezo ya vikao halali kama Halmashauri Kuu ya Taifa kwamba mali zikusanywe, sisi hatuna namna nyingine isipokuwa kutekeleza hilo, na kwa kuwa ni maelekezo pia ya bodi ya wadhamini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hayako katika sura ya kukurupuka, bali ni mambo yamepangika na yana utaratibu maalum. Muhimu ni kuwaomba tu Waislamu na wale hasa wale wapenzi wa baraza, wafuasi wa baraza, kuendelea kuwa watulivu na kuonyesha ukubwa wetu. Maana katika hili jambo tutapimwa, hapa tutapimwa nani mkubwa, nani anajua, nani kiongozi, nani ana busara. Sasa sisi tusitoke tukaonekana watu wa kuchekesha, tuendelee kusimama kama watu wenye busara, kama watu viongozi, kama watu ambao tunaangalia maslahi mapana ya umma, na kwa kuwa tunayo nafasi nyingine ya mahakamani, basi pale mahakamani tutapata tafsiri sahihi na tutapata mwelekeo sahihi. Labda niseme kwamba hichi kilichotokea Masjid Nur, kwanza niseme niwafahamishe Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza na Watanzania wajue kwamba hili ni agizo halali la Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini ni agizo halali la Halmashauri Kuu ya Taifa kwamba mali zote za baraza zihifadhiwe na ziendeshwe kwa mujibu wa katiba ya baraza. Na tunaposema zihifadhiwe, maana yake zitambulike, zijulikane, kuwe na leja maalum linalojua mali za baraza zinazohamishika na zisizohamishika. Lengo ni kuziweka katika hali ya usawa, na kama ilivyo kwa mujibu wa katiba, mali zile za baraza zina utaratibu wake. Iwe kwenye msikiti ni kamati ya msikiti, kwenye kata ni halmashauri ya kata inapaswa kusimamia, kwenye ngazi ya wilaya ni halmashauri ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa ni halmashauri ya mkoa. Sasa kilichofanyika pale Masjid Nur, inawezekana watu wameona tu kwa sababu Masjid Nur iko katikati hapa mjini Nyamagana, Mwanza mjini, lakini hili ni zoezi endelevu Na litafanyika Kwimba, Magu, Sengerema, Misungwi. Almuhimu, BAKWATA tumeamua kujibu kilio cha Waislamu wa Tanzania kwamba mali za BAKWATA zimekuwa holela, zinatumiwa na mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake, mtu mmoja mmoja kwa utashi wake, huenda familia moja kwa utashi wake. Sasa hali hiyo tunataka kuijibu kwa mapana na marefu, lakini kuhakikisha kwamba jambo hili linakaa sawa sawa. Kwa hiyo nitoe wito wa Waislamu na viongozi wetu wa baraza mahala popote kwamba hii tulichoifanya hapa kimeonekana kwa sababu tuko mjini, lakini hili ni zoezi litaloendelea mkoa mzima. Na nitoe wito kwamba hili ni zoezi linaloendelea mkoa mzima kwa sababu ni maelekezo halali ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu. Na labda nitanabahishe tu kwamba inawezekana tumeliona hili limetokea Mwanza, ukasema ni Mwanza. Hapana, nataka niseme kwa kuwa ni agizo la Mheshimiwa Mufti, usishtuke Mwanza. Haya ni maelekezo ya nchi nzima. Mufti anapoelekeza maana yake ni maelekezo yatakayosimamiwa au yanayosimamiwa nchi nzima. Na ukumbuke katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Alhaji Nuh Jabir Mruma ametoa maelekezo pia, kukazia maelekezo yale ya Mheshimiwa Mufti kwamba hili ni zoezi endelevu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeliona hapa Mwanza, na niseme kwamba sisi kama viongozi wa baraza mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwaomba Waislamu wawe watulivu kwenye kipindi hichi ambacho BAKWATA inajipanga vizuri kutekeleza maagizo ya juu ya Mheshimiwa Mufti, kutekeleza maagizo ya vikao, lakini kuhakikisha kwamba mali za Waislamu, vitu vilivyoachwa na wazee wetu vinakaa kwenye utaratibu. Na hapa naomba nifafanue kitu ambacho nadhani kilete uelewa kwa baadhi ya wasikilizaji wetu watukufu na Waislamu kwa ujumla, kwamba Mufti anapotoa maelekezo ya kuhakikisha mali hizi za baraza zinahifadhiwa, zinadhibitiwa, zinajulikana, vikao halali vya BAKWATA vinapotoa maelekezo haya ni kujibu takwa la kikatiba. Katiba yetu ya BAKWATA ina maelekezo hayo, ina maelezo hayo juu ya kuhakikisha mali za BAKWATA zinahifadhiwa. Lakini kama hilo halitoshi, ni maelekezo ya msajili wa vyama Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba utaona ni kila taasisi inatakiwa ndani ya mwaka au baada ya mkutano mkuu wake kuhakikisha inapeleka mrejesho wa mali zake ilizopata, ilizoongeza, kama kuna iliyotoa na kadhalika. Kwa hiyo tunaposema mambo haya hatusemi tu kwa maana labda ni maagizo tu ya Mufti, maagizo tu ya vikao, lakini pia ni takwa la kisheria, tena sheria zenyewe za nchi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuendelee kufahamu kwamba hili ni zoezi endelevu na tumelisikia hapa Mwanza, lakini mimi naamini mikoa mingine, mikoa yote itaendelea, wilaya zote itaendelea, lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza wilaya zetu zote tutaendelea kuhakikisha kwamba mali za baraza zinakaa kwenye utaratibu ambao uko sahihi, ili hata tunapoambiwa leteni orodha ya mali za baraza tunazileta kama zilivyo, lakini vyombo vyetu ambavyo ni vyombo vya kikatiba kama halmashauri zetu ima za kata, za wilaya, ya mkoa ziweze kutambua mali za baraza kwa ukamilifu wake.